Uongozi unaomsimamia kipa Tape Eliezer Ira umewaambia klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika ya kwamba unahitaji dola 70,000 sawa na shilingi milioni 161,584,000 ili kumwachia mchezaji huyo ambaye anahitajika na timu hiyo kwa ajili ya kuongeza nguvu katika eneo la goalkeeping msimu unaokuja. Klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika kwa sasa ina makipa watatu ambao ni Faruk Shikalo, Metacha Mnata pamoja na Ramadhani Kabwili, lakini kuna kila dalili za uongozi wa timu hiyo kuachana na kipa mmoja na kuongeza mwingine. Kipa huyo ni raia wa Ivory Coast mwenye umri wa miaka 23 na inatumikia klabu ya FC San Pedro inayoshiriki ligi kuu nchini humo. Akizungumza na moja ya chombo cha habari, meneja wa mchezaji huyo Faustino Makundila aliweka wazi kuwa thamani ya kipa huyo ni dola 70,000 huku akibainisha ya kwamba ni kweli Yanga inaonyesha nia ya kutaka kumsajili kipa huyo ambapo kwa sasa wapo katika mazungumzo ambayo hayajakamilika. Wakala wa mchezaji huyo alieleza ya kwamba thamani ya Eliezer ni dola 70,000. Bila kiasi hicho ni ngumu sana timu yoyote kumpata kipa huyo. Kuhusu Yanga ni kweli wameonyesha nia ya kumhitaji, lakini pia tupo tayari na tuna mazungumzo ya awali ambapo bado hayajakamilika, hivyo tunasubiri kuona ni nini kitakachotokea. Kama wataweza kufikia dau hilo, basi kipa huyo atakuwa ni mali ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Na hii ni kutokana na performance ya moja kati ya makipa wa klabu ya Yanga Metacha Mnata akionyesha utovu wa nidhamu, wengine wakisema aliachia baadhi ya magoli, wengine wakisema amelipwa pesa, lakini yote hayo ni kuhakikisha ya kwamba wananoa kikosi chao kuelekea msimu unaokuja 21-22. Lakini pia kama tunavyofahamu, klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika itashiriki klabu bingwa barani Afrika, hivyo wanahitaji kusuka kikosi chao ili kuhakikisha wanakuwa na kikosi bora zaidi ya hapo ili kukabiliana na timu kubwa Afrika ikiwemo Kaizer Chiefs, Al Ahly na timu nyingine nyingi ambazo zinashiriki mara kwa mara michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kupitia mtandao wa goal.com umeripoti ya kwamba klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika ya nchini Tanzania imekamilisha mazungumzo ya kumsajili kiungo Gor Mahia kutoka nchini Kenya, Kenneth Muguna. Goal.com imeripoti taarifa hiyo huku ikikumbukwa mwanzoni mwa msimu huu Muguna ambaye alikuwa nahodha wa Gor Mahia kabla ya kuvuliwa unahodha ambao alipewa Haruna Shakava alikuwa karibu kusaini Jangwani, lakini dili hilo halikukamilika. Muguna amekuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Gor Mahia msimu huu na alikuwa katika kiwango kizuri mwishoni mwa juma lililopita, Jumapili ya Juni 4 waliposhinda debi ya mashemeji dhidi ya AFC Leopard ya Patrick Aussems 4-1 na kutoa kombe la FA. Endapo taarifa za Muguna kutua Yanga Afrika zitakuwa za kweli, atakuwa mchezaji wa pili wa kimataifa kusajiliwa katika kipindi hiki baada ya usajili wa Juma Shaban kutoka klabu ya AS Vita ya DRC Congo.